Shetani, mambo vipi?
Ah, mambo poa.
Uko vizuri kabisa. Tabasamu kabisa.
Nimefurahi sana, ni tangu nizaliwe sijawahi kufurahi hivi. Yaani unajua Ally Kamwe bwana. Mimi nataka nitoe historia ya huyu mdogo wangu. Huyu ni mdogo wangu kabisa, ananifuata mara ya tatu. Tuko watatu. Kuna mwingine anaitwa Ansi. Ansi!
Hey.
Ansi! Njoo njoo akuone. Huyu ni mdogo wangu anasoma, anafundisha chuo cha madrasa. Ndio akamfundisha. Huyu hapa ananifuata mara ya pili. Yaani huyu hapa ndo ananifuata. Babangu kalia sana kijijini. Baba yeye ni da Young Africa. Baada ya kuona Ally Kamwe anataja Pamela, kaniuliza mara mbili, kuna Pamela wanga, akasema huyu baba mzazi tangu nizaliwe sijawahi kuona anatoa chozi babangu. Sijawahi kuona baba analia.
Uchungu.
Yaani analia kuona Ally Kamwe anamtaja. Yaani baba anaona kama nuksi kwetu inatoka. Yaani
Shetani, vuta pumzi kidogo. Bana, ngoja tuongee na mdogo wako kidogo. Mambo vipi?
Safi tu Nipo poa.
Uko vizuri kabisa? Bana, hizi habari za semaji la na ndo mwenyekiti wa vilabu vyote la wasemaji barani Afrika umezipokeaje?
Kwanza mimi hapa tu nizungumze jambo moja. Mimi nimekuja kwa kakaangu hapa na kama siku tatu. Lakini hata baba mwenyewe nilivyomwambia hizi habari kwamba dadangu Ally Kamwe amemkubali. Yaani yeye mwenyewe kwanza baba yani kwanza amefurahi kweli. Amefurahi kweli. Anatamani hata yeye mwenyewe kwanza aje. Aje amuone mkulima wake. Nimefurahi sana kusema ukweli.
Umetoka wapi? Shinyanga au wapi?
Nimetokea mimi Mwanza.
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 Da bana, nimefurahi sana bana. Nataka tuongee na dada sasa mtu. Mambo?
Poa.
Uko vizuri?
Niko poa.
Leo una furaha.
Jamani, yani siwezi kuelezea ni jinsi nilivyokuwa na furaha hapa. Kwanza jana nilipokuwa napewa taarifa kwamba Ally Kamwe kaniongelea hivi na hivi, yani yale matukio yote nilikopo Sinza. Nilipopewa zile taarifa, I said nilihisi nadondoka juu ya gorofa.
Kabisa.
Ndio, nilihisi nadondoka juu ya gorofa.
Kwamba nafasi ya ya semaji, mwenyekiti yule.
nafasi
Sema mume wangu. Hebu mwambie, sema shemeji. Sema mume wangu Ally Kamwe.
Sema shemeji wewe.
Sema Ally Kamwe mume wangu.
Aseme shemeji kwa sababu hata babangu ameshafariki. Yaani amefariki kila kitu baba.
Amefariki.
Amefariki, amesema jamani, huyu achukue pule, hata Ally Kamwe hatutaki hela yake. Na sisi kama wanafamilia ndo tumekubali sasa. Sasa yetu useme hivyo.
Sasa mwambie
Sasa sema shemeji bana, na unatuaibisha bana. Sema shemeji bana na wewe.
Mume wangu mtarajiwa.
So naona nilikwambia.
Tarehe 22 umepata bahati ama nafasi ya kwenda kule mkoani Morogoro. Kwako wewe umeipokea vipi nafasi hiyo?
Kwanza Ally Kamwe, nakushukuru, yani nakushukuru sana. Yaani kwa hicho ulichonifanyia.
Mungu ambariki.
Yaani namuombea kwa Mungu.
Namuombea kwa Mungu.
Sasa bwana, wewe ungetamani Ally Kamwe akufanyie nini kwa sababu hii ni nafasi adhimu kabisa?
Ningetamani swali hilo aniulize yeye.
Yeye kabisa. Lakini kuna kitu umemwandalia?
Kuna surprise. Ally Kamwe na surprise yako.
Surprise za kike si mnazijua? Surprise za kike.
Zinafahamika?
Waga ni wawili tu. Kuna uwanja mmoja unakuwaga chumbani, Sultani.
uwanja Mambo. Kaka mtu.
Sasa sikiliza nikwambie, nataka nitoe taarifa kwa mdogo wangu. Huyu amezaliwa 2003. 2003.
Mtoto mbichi kabisa.
Tu alitolewa mwali hapa kati kama miaka mitatu iliyopita. Kwa kifupi nataka niongee ukweli. Wallahi mimi ni Muislamu. Pamela bado ni bikra. Hilo alijue ni ukweli yani. Alafu alipomtoa mwali kafunzwa. Huyu ni kafunzwa. Mimi japo sijakuwa naye sana kwa kuwa mimi nilikuwa kwenye pilika pilika, lakini hapa ndo kwetu. Pamela kafunzwa vigezo vyote vya kumwendo mume anavyo. Alifundishwa na bibi kipindi anatolewa unyago kwamba mwanaume unamlamba visigino, unamvua viatu, asubuhi kabla hajaondoka unamwambia unataka nini mume wangu. Yaani kila kitu chochote. Huyu sio wale wakina nani Gigi ambao wajui mahaba. Huyu mdogo wangu sio akina nani au akina Wema ambao wanapiga piga wanaume wanaosema vibaya. Huyu ni mwanamke aliyofunzwa Kiuislamu na anajua kuishi na mume, hajawahi, yani amefundishwa. Kwa kifupi, Ally Kamwe ukibatika ukamuoa, wallahi wa billahi wa rasuli, mimi naitwa Baba Rabiat. Huyu mwanamke kafunzwa mafunzo vyote vyote.
Vyote
Ally Kamwe raha ambayo utaipata duniani hujawahi kuipata kama hii. Yani Na pia nataka nimuongelee ukweli Ally Kamwe.
sawa.
Mungu alivyombariki Ally Kamwe.
Yaani Ally Kamwe kabarikiwa katika wanaume wote duniani, mahandsome boy duniani, Ally Kamwe ni wa kwanza. Labda kidogo Nabii Yusufu. Nabii Yusufu alikuwa ni mzuri mpaka watu wanajikata vidole. Nabii Yusufu alipendelewa na Mungu, lakini wa kwanza ni Ally Kamwe, wa pili Nabii Yusufu. Ni handsome boy mtoto. Bwana kweli bwana Mavala, tunaongea ukweli. Kwa kifupi kipaji alicho.
Shetani, Tuweke nukta kwanza.
Naam.
Tuweke nukta.
Nukta gani?
Tuweke nukta, tumuulize kwanza yeye. Maana unavyompamba wewe shemeji huyo.
No, sio unajua sio nampamba, subiri kwanza. Tukimwangalia Ally Kamwe, ngoja kwanza, tukimwangalia Ally Kamwe mrefu, mweupe. Kwanza Ally Kamwe ni watu ambao wameteuliwa na Mungu. Ally Kamwe anaweza akasimama akawa rais wa Tanzania, akaiongoza nchi, akawa mbunge. Kokote pale Ally Kamwe anasimama. Na kama kuna mtu Ally Kamwe anamuona kawaida, pimwa akili. Hawa ni watu wadimu. Kwanza Ally Kamwe angelikuwa ni mzungu Marekani, serikali ya Marekani ingetoa amri azae na wanawake wote wa Marekani ili vile vitoto vitavyozaliwa vile vikawe mlisi. Sasa na mimi ningelikuwa kabisa na uwezo huo, Pamela wivu siwe nayo. Ally Kamwe angezaa na wanawake wote wa Tanzania. Lengo letu watoto watozaliwa wajue kama Ally Kamwe. Yani Ally Kamwe kwanza kwa aliyoyafanya Tanzania, na muomba naiomba hata serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, shilingi 100 upande wa pili kuna swala tatu wanakimbia, wafutwe, kichukuliwe kichwa cha Ally Kamwe shemeji yangu kipachikwe pa.
Shetani, shetani.
Shetani. Kwenye hiyo nafasi ya kwenda mkoani Morogoro tarehe 22, haikutoka nafasi kwa mwali tu, alisema pia anataka kuongozana na shemeji yake ambaye ndio bwana Shetani. Kwa wewe uliposikia maneno hayo kutoka kinywani kwa semaji ama mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, ulipokea vipi, kwa furaha ipi au kwa mikono ipi nafasi hiyo ya kwenda mkoani Morogoro kuongozana na shemeji yako?
Unajua ndugu mwandishi wa habari, mimi na furaha nalia. Unajua mtu kama Ally Kamwe, mtu mkubwa Tanzania, ni mtu anaongoza.
Nyamaza, nyamaza.
Kunitaja mimi kwenye mdomo wake, ni mtu ambao anakutana na rais wa dunia, rais, mheshimiwa rais, ni watu wakubwa. Sisi tulivyo maskini kwetu, Ally Kamwe ananitaja. Ally Kamwe, mimi ninachokitaka nikisema wewe siku ifike uwe mzima na mimi nipande kwenye gari jameni. Kama shemeji, unajua kuzaliwa watoto wa kike. Unajua zamani alikuwa anasema eti watoto wa kike sio hasara. Mimi nisingepanda gari wala Ally Kamwe singeonekana bila kwa Pamela. Mimi nafurahi sana ndugu mwandishi wa habari, baba Rabia ni
Shetani, basi basi basi, vuta pumzi. Tuje
Ndugu wangu Ansi, tumetoka Ansi mwanangu, ndugu wangu Ansi.
Pamela, Pamela.
Nyamaza basi kwanza, nani kakaangu?
Pamela.
Nyamaza kwanza.
Unamsikia kakako namna ambavyo anaongea kwa uchungu. Sasa mimi nataka nikuulize. Ally Kamwe unajua ni celebrity, ni mtu ambaye ana watu wengi sana. Ikitokea ana mtu wake labda ana watu kama wawili watatu, wewe hata ukiwa hata watatu vile utakubali?
Mimi hata kama akinioa mke wa 10.
Turudie hiyo. Unasemaje?
Ally Kamwe. Yaani mimi hata kama ukinioa mke wa 10. Niko tayari.
Hata mtu hata wangapi?
Hata niwe wa 10. Niko tayari.
Kabisa.
Kabisa.
Kwenye interview yako ya kwanza ulitamka kusema kwamba labda ananiona hivi mimi kwa kuwa labda Black Mamba. Hiyo kauli amekana kabisa, amesema wewe ni mrembo, wewe ni mzuri. Hiyo kauli isitumike tena na amewakataza hata waandishi wa habari.
Nimesema vile kwa sababu ile interview ya kwanza hajajibu chochote, ndio maana nikasema au kwa vile mimi ni Black Mamba, hatuna haja ya kuwa na yeye. Hivyo.
Lakini Ally Kamwe ikitokea akasema bana mimi sina mahali, labda tumuulize mdogo wake. Akitokea akasema sina mahali.
Jamani, hivi nyie hamnukuu? Nimesema hivi baba yetu mzazi, baba wa familia katoa tamko kwamba vyovyote vile, yani bure dada yetu bure, yani hataki hata hela yake. Kama atatoa atatoa. Labda niwaibie siri kitu kingine ambacho mlikuwa mkijua, hata kaka amesahau kukizungumza. Sasa hivi Pamela hapa nyumbani, hata kama anataka kukuagiza chumvi anapika, hakuiti jina lako, haiti Hansi. Unajikuta tu Ally Kamwe niletee chumvi. Huo ni ukweli. Si useme nilikwambia. Yani kila kitu anasema Ally Kamwe, kila kitu Ally Kamwe.
Mimi nilichompendea mdogo wangu, unajua sijatoa historia, nitatoa historia kidogo. Huyu Ally Kamwe, unajua mara ya kwanza nilikuwa najua natania. Alikuwa ananiambia Ally Kamwe, Ally Kamwe, unajua mimi Ally Kamwe mimi ni star mkubwa, lakini Ally Kamwe ili kukutana naye mimi mwenyewe namuogopa. Unajua sio namuogopa labda atanipiga. Ni sasa kama wewe unaweza kukutana na Obama au mheshimiwa rais. Nilikuwa naona Ally Kamwe. Sasa nikienda mpirani mimi nakuaga naye. Yeye shida yake sasa kuna siku tuli Ahali alicheza na Simba.
Alafu kesho yake tukacheza na Mamelodi. Alafu Ally Kamwe tuenda kufagia ule uchafu siku saa 7 hii. Sasa mimi nilikuwa na Pamela ananiambia kamwambie basi Ally Kamwe, mimi namuogopa kama alinipa nafasi nashindwa kuongea, namwambia Pamela njoo. Mimi namuogopa, si mtu ana cheo kikubwa. Amemtafuta karibia mwaka wa pili huyu. Hatimaye ndo mimi tena nilikuwa kama natani, nikasema lakini alikuwa anaogopa media huyu. Mimi media sitaki, nataka wewe mwambie angalau hata aje tu nimbusu. Nikamwambia acha kuongea, akasema mimi hata zile nyayo za Ally Kamwe zile nyayo zile. Anachukua kiganja chake Pamela hiki. Sawa, ufanye navyo ulikuwa unanifanyia, anafanya hivi. Ally Kamwe eti. Siku moja jana juzi nakuta akakumbatia mtu eti Ally Kamwe wangu. Ally Kamwe mtu eti, alafu kachukua simu ya touch eti anambusu mwa. Nikamwambia hamna. Ndo akaja mkubwa kuliko. Tulimlazimisha. Ndo nikamkamata kinguvu, kama mtaiona hiyo interview, nikasema Ally Kamwe mimi kwa unani kwa aibu. Ally Kamwe umeona Pamela mwali, nikajua labda kama sitaka ni mind, lakini kumbe naye ni mtu wa Mungu.
Mapokezi mazuri.
Mapokezi, mtu wa watu. Kampokea.
Pamela, haya anasema kaka kwa tuthibitishie mwenyewe.
Ni ya kweli bana. Ilifika hatua hiyo siri alikuwa anajua kakaangu hapa. Lakini sasa hivi kajua kakaangu hapa kwa sababu gani? Jana ndo kahakikisha kabisa kwamba mimi nampenda Ally Kamwe. Nimechapisha picha ya Ally Kamwe kubwa hivi. Jana kaingia ndani kwangu, nilikuwa sijafunga mlango kwa bahati mbaya. Alivyoingia kaona ile picha ya Ally Kamwe nimefanyaje? Nimeikumbatia. Ndo akaamini kwamba nampenda nani? Nampenda Ally Kamwe.
Sasa kwa Ally Kamwe kitu gani kipo special sana kwa Ally Kamwe? Kwa sababu wanaume wapo wengi bwana. Pale Simba yuko Ahmed Ally, pale Azam yuko Hashim Ibwe. Kwa nini Ally Kamwe?
Kwa nini alipenda semaji la CAF Ahmed Ally?
Narudia tena. Ally Kamwe sijampendea kwa ajili ya umaarufu wake au kwa ajili ya hela zake. Yaani nimempenda tu jinsi alivyo, yani niko tayari hata niwe bure.
Okay, sawa. Matumizi yako ni shilingi ngapi kwa siku hii Ally Kamwe aanze kujipanga? Kwa siku. Wewe shilingi ngapi? Maana tuongee na mwenyekiti kabisa, ajue kabisa kwamba huyu Pamela anaenda kuishi naye matumizi yake ni kiasi shilingi ngapi?
Kama 5,000 hivi.
5,000 kwa siku.
5,000 basi.
Maskini wetu.
5,000 basi.
Kichwani si ndo kama hivi mnavyoona.
Kichwani shilingi ngapi unasuka?
Mara mwisho kusuka rasta
wenyewe basi vya batani hata kisasadu.
Mimi natumia simu ya batani hapa nilipo. Kwa hiyo sikumbuki rasta hata kama nimesuka lini, yani sikumbuki kwanza.
Na ungetamani Ally Kamwe kama anakupa zawadi ya mwanzoni kabisa ya nini? Nini nakufanyia kwamba yani roho yako basi yani utakuwa mwemwere.
Kwa nini ile swali hilo asingeniuliza yeye? Nataka
Yaani ukweli ni kwamba mwandishi huyu anatusumbua. Hata sasa hivi unaweza kuta hapa kama vile anaona aibu, lakini mkitoka hapa yani muda wote anacheka cheka tu muda wote, yani muda wote Ally Kamwe. Hata uzungumze uambie ukweli na Ally Kamwe sasa hivi anakuangalia. Jamani. Yaani mimi jamani nikirudi Mwanza. Ally Kamwe babangu kwanza uchukulie sana. Kwa sababu sasa hivi sisi tumeingia katika muongoni wa familia ya Ally Kamwe. Yaani hata huko Mwanza
kumbe familia ya Ally Kamwe.
Yes, si ndio dada yetu, si ndio shemeji? Unaelewi nini?
Mbona kama tunasikia au sisi tunasikia Ally Kamwe, Ally Kamwe.
Baba, unaanza sasa. Tanzania.
Unasikia? Unajua ni nini?
Mdogo mtu.
Mimi nataka nisemeje?
Unajua Kisukuma vizuri.
Na heneshi baba, hata baba yetu anaongea Kisukuma kabisa.
Sasa umwambie Ally Kamwe kwamba bwana dada yetu bwana ni huyo hapa na umempenda wewe mchukue bure.
Baba Ally Kamwe odato oya halolo nsolage. Abisololo baba ngoja kwanza baba.
Bebe,
Ngoja kashikakwele. Ally Kamwe baba angole nlola. Ongweno dada wiswe gete dada wane. Uligwa ehe nsolage gete ongweno oyo bule. Yani tukuja malunzewe yangu makama Solaga tuma ng'ombe.
bule.
Atutoi ng'ombe, atutaki ng'ombe zizi.
Baba.
Kuma zikuoa mpaka ng'ombe tumemtolea bule.
Ninga mihayo.
Baba, mami hayo gine. Baba solagashi baba. Baba, solaga. Ally Kamwe solagashi.
Umesikia maneno ya kaka?
Anajua.
Mtu bwana. Unanifurahisha.
Muelewa.
Kwa sababu wanasema kuwa mwanamke akiolewa bure kwamba thamani labda inakuwa iko chini. Kwako wewe kuondoka bure na Ally Kamwe, kwako unazungumzia vipi hiyo?
Kwa sababu nimeridhia mwenyewe na
Kwa roho yako kabisa.
Ndugu zangu wameridhia, yani wananiunga mkono, yani kwa jinsi nilivyompenda Ally Kamwe.
Mpaka baba. Mbona umalizia hapo mpaka baba?
Baba, mama wote.
Jamani.
Kwa hiyo mdogo wako, mdogo mtu umekuja kwa ajili ya hiyo rasmi Dar es Salaam, umetumwa na familia au ipoje?
Yaani mimi ndio kijumbe, ukisikia kijumbe, so amesha kutaka madaa kitambo, ameshakuwa wachanja. Si unaona manywele nywele yao?
Kama Pacome.
Sasa si, mimi familia babangu ameniambia kijana wangu mkubwa ambao unajua sisi Wasukuma ukiwa kule nyumbani wewe ndio Kijana wewe ndio unakuwa kama baba wa pili. Umeona? Kanyambia kijana wangu nenda kahakikishe huyo Ally Kamwe kwanza anamchukua Pamela kabisa, na wewe ndio unakuwa kama mwakilishi wa kwangu. Baba yetu akija hapa, nyewe wenyewe mtajua kama tunachokizungumza ni cha ukweli.
Mavala, mimi naombi moja. So Ally Kamwe, so kusema na kuomba hiki kitu kwa kuwa labda ni shemeji yangu. Mimi naongeeni ukweli. Huu ni mwaka wa 7 na natafuta hata kasimu katachi. Ally Kamwe ndugu yangu, semaji langu, please nakuomba. So nakuomba kwa kuwa labda hivyo naomba angalau unipata kisimu cha touch hata 70,000 mtaani. Yani unisaidie na mimi niingie mtandaoni.
Ili unamuona muona.
Na hamna hata mambo yangu ya page. Mimi sinaga page, sinaga simu ya touch tangu mimi sijuagi kuomba, ila Ally Kamwe kama kweli na mimi shemeji yako.
Ni mtu mkubwa utakuwa
Naomba angalau nipata kisimu cha touch hata 70,000 kwa mtu kidogo na mimi nianze kuperuzi.
Uburudike vizuri kabisa.
Si unajua ni mimi sinaga, si unaona kwenye amunionage kwenye mtandao.
Hatukuoni.
Sinaga kisimu cha touch.
Kwa hiyo kisimu cha touch.
Sawa, Pamela. Mwambie Ally Kamwe maneno mazuri sasa. Mtazame Ally Kamwe huyo.
Sema baby, baby wangu.
Jamani kaka na nyie.
Wewe tuzungumze
Angalau hata matatu.
Maneno kidogo. Zungumza naye huyo hapa na
Kwa sababu kanialika niende Morogoro, maneno yote, yani yote nitamwambia nikishamuona live. Alafu kitu kingine, natoa shukrani zangu za dhati kwa Hamisa Mobetto. Maana kila anachotuma Ally Kamwe, Hamisa alikuwa anajibu. Hata kama kwa upande wake ni mazuri, ni ya kashfa, lakini kuona vile mpaka anaandika jina langu pale. Hamisa Mobetto nakupenda jamani.
Hamisa naye pia huku kwa Stephane Aziz Ki tuachane nayo. So
Mimi sijui niongee nini.
Ally Kamwe anakuchanganya.
Yaani kupunguza furaha.
Wewe unakuja kweli? Usiku yani unaotaga nini usiku au unamuota Ally Kamwe?
Yaani kama nilivyosema jana sijalala kabisa. Yaani nimeikumbatia Jana yani siongee uongo.
Siku nzima. Kakako amekwambia unakumbatia
mto. Alafu anaanza kuita Ally Kamwe. Ally Kamwe.
Unajua Pamela, wewe ni mzuri. Ikatokea Ahmed Ally naye anasema namhitaji Pamela, nataka nimuoe. Kwa hiyo utachagua wapi?
Hapana, nitabakia pale pale maana ndo mtu ambaye nimemchagua.
Pale pale.
Kwa hiyo unataka kuniambia mdogo wangu, wanaume wote duniani kwa uzuri wa kwanza ni nani?
Kaka, utaniulizaje swali hilo wakati kila kitu kiko wazi? Eti kaka.
Mimi bana Ally Kamwe alete masafu. Alete tu masafu. Alete tu masafu.
Alete masafu.
Ya 800 ile ndo mali yake. Lakini tuongee ukweli. Huyu mdogo wangu na yenyewe sio kusema ni wa kawaida. Huyu ni level za kina Paula. Tunamuona alivyo kafunzwa. Tumemfanyia sherehe ya kumtoa unyago. Yuko vizuri. Na la mwisho kabisa nalirudia hilo. Pamela hajawahi kutembea na mwanaume hata siku hii. Wallahi wa billahi, yani yuko sawa, ni mbichi bado, ana miaka 19 naenda 20. Bado
Na hana gharama. Jamani, nyinyi wenyewe jamaa mnajionea jamaa. Amemkuta anapota huyu. Amepaka mawanja.
Hapana.
Yaani wewe mwenyewe unachukua mtoto mwenyewe unaenda kumtengeneza mwenyewe original. Huyu ni kuku wa kienyeji, wenyewe wenyeji wanasema sisi kule Mwanza. Huyu sio broiler, sijui ma broiler. Huyu ni kuku wa kienyeji, hata yai lake lina thamani, Dada yetu bana.
Sasa Pamela, bwana hilo neno basi sijasikia kama ukithibitisha ile ambayo anazungumza kaka kwamba wewe bado yani. Watu hawajafungua hawaja nani kidogo.
Ni kweli kwa sababu kaka zangu hawajawahi kuonana na mwanaume yoyote.
Wewe sawa, ndio hawajawahi kuona. Sasa wewe tuthibitishie.
Sema bikra.
Kabisa. Kwa hiyo Ally Kamwe ata
enjoy.
Ataanza kufungua kurasa upya kabisa.
Kitu kingine Ally Kamwe na kushukuru jamani, nimeona ujumbe wake Instagram kwamba salamu zangu zimfikie Pamela popote alipo. Jamani zimenifikia jamani, waandishi habari wamenifuata kama hivi na kushukuru sana na nimepokea ujumbe wako.
Umesema una smartphone?
Ninatumia kisimu kidogo kidogo, lakini kibaya kibaya hivi, yani
Kwa tabu sana. Yani picha kufunguka masaa.
Yani kwanza yani ili uondoke nayo unatakiwa yani usiondoke nayo yani nakaa ndani muda wote, yani nikiingia mtandao nachomeka kwenye chaji. Yani nikitoka kwenye chaji, chaji inazima.
Na kati Morogoro alisema kwamba inatakiwa tuondoke tupige selfie.
Sasa hapo sijajua. Labda hapo labda kwenye kamera au kwenye simu yake, lakini simu yangu haifai kupiga picha.
Sawa. Kwa alisema atakufanyia makeup, atakununulia nguo, utaenda saluni, viatu vizuri.
Na management pia amekuandalia.
Mixer na mabodyguard.
Yote hayo nimeyasikia, yani shukrani zangu za dhati kabisa ziende kwake jamani.
Bana, sisi tunawashukuruni sana. Tunataka Pamela bana Uzungumze sasa neno la mwisho kwa Ally Kamwe, lakini pia kwa wananchi, kwa maana mashabiki wa Yanga, kwa sababu umepata fan base wengi sana kupitia klabu ya Yanga, lakini pia Ally Kamwe unajua ana watu wengi sana.
Ally Kamwe, yani sina cha kuongea zaidi ya Yaani wote mashabiki wote.
Ah, yes. Wewe piga makofi. Ah, yeah.
Hujawahi kupenda Simba?
Mimi kwenye mambo ya timu sipo bana.
Neno la mwisho kwa mdogo mtu hapa.
Yaani ni kwamba mimi kama mwakilishi wa familia nitakachokisema mimi babangu anaweka tiki. Jamani, Wasukuma wote jamani tumewaachia. Mnajua Wasukuma tuna gharama kwenye kuoa. Mang'ombe 20, 30 lakini bure. Kigoli hana gharama kakangu, si uambie. Hana gharama jamani. Msije mkasema mimi nadanganya, mmemkuta na wanja jamani.
Hana
Hakuna chochote na hapa ndo mazingira ya nyumbani. Tupo nyumbani kabisa. Ungesema tumekutana huko mngesema labda tumejiandaa. Dadangu penda sana jamani, shemeji yangu nampenda sana. Hilo ndio neno langu la mwisho na kukubali sana. Ally Kamwe. Ally Kamwe,
Ally Kamwe.
Ally Kamwe.
Anaitwa nani?
Jamani mnanichanganya. Ally Kamwe.
Hebu naombeni kwanza nimrekebishe. Jamani, mume wangu mtarajiwa anaitwa Ally Kamwe. Sema shemeji Ally Kamwe.
Ali Shaabani Kamwe.
Ali Shabani. Ali Shabani shemeji. Nikupishe tu hapo.
Ila nataka nimnukuu huyu Pamela. Mamangu kuna juzi alisema kwamba anampenda Ally Kamwe kuliko mamake mzazi. Yaani alisema anampenda Ally Kamwe kuliko mamangu mzazi. Ila mama hajapenda, alisema bana mdogo mwanangu, lakini ilikuwa ni jaziba. Naomba mama yangu usinani mdogo wangu naona kama ulinani, lakini anampenda Pamela. Nashindwa hata kuongea. Alisema anampenda mama, anapenda Ally Kamwe kuliko
mapenzi.
Alisema hivi. Yaani kwamba Ally Kamwe yani au Ally Kamwe kuna vitu kavifanya au
Matunguli tunguli yale.
Au
Sababu Yanga
Unajua Ally Kamwe ni mtu ambao kajenga misikiti, kawapa watu. Ally Kamwe ni mtu wa Mungu, huyu ni swala tano. Yaani katika watu ambao wataanza kuingia peponi ni Ally Kamwe. Yaani Ally Kamwe kwamba kwanza ni nuru yule. Yule ni nuru. Yaani yule kama kuna mtu yoyote anamchukia pimwa akili na mtu yoyote anayemuongelea vibaya anaingia motoni. Ally Kamwe ni wale watu wa zamani wakina Nabii Yusufu, Nabii Nuhu. Yule Ally Kamwe yani ni balaa. Yani kwanza sio nisemeje, yani shemeji yangu nilikuwa naomba kama utakuwa una maradhi yanakusumbua, unaumwa mfano, naomba maradhi yote nipewe mimi au baba huko aumwe. Ally Kamwe apone kabisa, mhudumie mdogo wangu.
Shetani basi tumalize bana. Asante.
Na mimi nashukuru.
Haya, asante sana.
Asante sana.
Haya.
Dakika.